Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Cha kwanza, amrisha na waongoze, ongoza familia yako ili kujenga familia iliyokuwa bora. Waongoze familia wawe ni wenye kuiendea taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafaqatu min alhalal. Lakini cha pili ni kuweza kuwahudumia. Wajibu wa baba ili kuweza kujenga familia iliyokuwa bora, basi wajibu wa baba ni kuwahudumia, ni kuihudumia familia yake katika kila ambacho ni cha halali. Nafikiri hata Sheikh ametangulia amezungumzia kuna hilo. Baba, hakikisha kila ambacho unakichuma unamletea mkeo, unamletea mwanao, hakikisha kiwe ni cha halali. Allah Allah, kwa sababu kama wewe ikiwa chumo lako ni la haramu, alafu unategemea kwamba itakuja itoke mbegu ambayo ni nzuri kutokana na hicho chakula, la hasha, haiwezi ikawa. Kwa hivyo kama chakula chako ni cha haramu, ni cha wizi, ni cha kukaba, ni cha dhulma, wewe unategemea hicho kitaweza kumtengeneza mtoto awe katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haitowezekana, haitowezekana, na ina athari kubwa sana kama wewe baba unachuma chuma ambalo ni la haramu, unaleta kwa familia yako wanakula, ina athari kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akielezea mtu ambaye alikuwa akienda masafa ashaf akbar, akiwa nywele timtim, ana hali ya uchovu na ana hali ya taabu na shida, lakini akawa ananyanyua mikono yake akiomba akisema ya Allah, akisema ya Rabbi, ya Rabbi, akiomba akisema e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea yule mtu hali yake ilikuwa namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mat'amuhu haram, lakini huyo mtu chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haram, hata kile chakula chake ni cha haram, hata mavazi yake, wa malbasuhu haram, mavazi yake ni ya haram, wa ghudhiya bil haram, wewe mwenyewe amekuzwa kwa rutuba ya vyakula ambavyo ni vya haram. Mtume akasema anna yustajaba la, hivi inakuwaje huyu mtu ajibiwe dua yake? Kwa maana kwamba chumo letu likiwa ni la haramu itakuwa ni sababu hata sisi tutapokuwa tunanyanyua mikono kwa Allah, Allah asituitikie dua zetu. Kwa hivyo wajibu wa pili wa mwanamume ni kuhakikisha anachuma chuma ambalo ni la halali kuwaendea ama kuiendea familia yake. Al-ab min a'zam wajib, katika wajibu ambazo ni kubwa sana kwa baba, ayasaa fi talabi rizqi, ni kufanya upesi kabisa kuiendea kutafuta riziki, lakini hiyo riziki iwe ni riziki alhalal, iwe ni halali. Wayunfiqu ala usratihi, na hiyo ndiyo aweze kuhudumia kwa familia yake. Wayahdhar min almal alharam, na ajitahadharisha sana kuna mali ambayo ni ya haram. Fa innahu sababun linuzul lizawal albaraka, kwa sababu hiyo ni sababu ya kuondokewa na baraka. Utakuta hata kile unachokichuma hakina baraka, utalalamika sana, lakini kumbe kuna kile unachomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wa tatu ni ayakuna huwa alqudwatu alhasana. Wewe baba, ili uweze kutengeneza familia ambayo ni bora, familia ambayo imekaa barabara katika dini, basi hakikisha kwanza wewe uwe ni qudwatul hasana, uwe ni kiigo chema, kiigo kizuri, uwe ni kioo kwa familia yako. Na ndio maana hata Allah alisema tuziokoe kwanza sisi nafsi zetu. Maana yake ni nini? Kwamba atakhlia kabla tahlia, yani uondokane na yale machafu mabaya, kisha ndipo uweze kujipamba na yale mazuri. Hivyo ukianza nafsi yako kwanza, utajikuta tayari wewe umekwisha jitengeneza na hautotumia nguvu kubwa kuitengeneza familia yako. Lakini kama baba huyo pengine ndio msema uongo, huyo ndio mpiga roba, huyo ndio anayedhulumu watu. Alafu unataka umkataze mwanao asidhulumu watu. Wewe ndio kumwambia mtoto aseme uongo, alafu nataka kesho umwambie mwanangu usiseme uongo. Hapana, haiko hivyo. Kwa hivyo sisi kwanza wazazi, baba kuwa ni kudwa, kioo kizuri kwa mkeo. Wapo hata wanawake wengi wameweza kulalamika kwamba wao pengine wanajitahidi kusimamisha ibada, lakini baba mwenye nyumba, Abul Bait, yeye hasimamishi ibada. Alafu unataka kwamba mke wako awe mke mwema, watoto wako awe ni mtoto wa ibada, we mwenyewe ibada haufanyi. Hicho ni kitu ambacho kiko mbali sana, baid, kiko mbali. Alabu qudwatu liauladi, baba ndiye kiigo cha watoto wake. Idha istaqama ala sala wal akhlaq wasidqi nashaa auladuhu ala dhalik, kama huyu baba akiwa amekuwa na istiqama, akasimama katika swala, akasimama katika akhlaq, tabia ambazo ni njema, wasidq, akawa ni mkweli, basi vile vile hata na watoto nao watasimama na watakulia katika hiyo hiyo hali. Arrahma wa husnul muamala. Lakini pia wajibu wanne kwa baba na wajibu wa mwisho, japo si huu kwamba ndo wa mwisho, lakini katika ile ambayo nimepanga kuwafikishia, arrahma wa husni almuamala. Baba, ili uweze kutengeneza familia ambayo ni bora, kuwa na huruma, kuwa na huruma kwa familia yako, lakini pia uwe na muamala uliokuwa mzuri unavyoamiliana na mke wako na watoto wako, uwe ni muamala mzuri. Sio baba pengine umetoka kazini, watoto walikuwa wakicheza sebuleni, basi ulipofika tu wanakimbilia jikoni kwa mama, wanaona kama vile ni chui kaingia ndani. Hii inaonyesha kuna suul muamala, inaonyesha kwamba kuna muamala ambao sio mzuri, na pengine ni muamala ambao ni wa unufin wa quwwa, ni muamala ambao una nguvu. Kwa hivyo baba, ili utengeneze familia ambayo utaweza kukaa nayo ukazungumza nayo na ukaitengeneza, kuwa na huruma kwa familia yako, kuwa na huruma kwa mkeo, muonee huruma. Hata unapokuwa unataka kunyanyua mkono kumpiga ngumi, hebu mwangalie kwamba huyu ni kiumbe dhaifu, muonee huruma. Unapotoka nyumbani, pengine hujaacha chochote makusudi, hebu kuwa na huruma. Kwa hivyo ukiwa na huruma na ukawa na muamala mzuri baina yako wewe na familia yako, itakuwa ni njia nzuri sana ya kuja kutengeneza familia iliyokuwa bora, iliyokuwa bora, tofauti na ambavyo hata baadhi pengine wamekuwa wanajua kusema kwamba baba ni simba, baba ni simba, yaani akiingia nyumbani basi wengine wote ni kimya. Kwa hivyo hata hawajapata muda mzuri wa kuweza kukaa na mzazi wao na baba yao, pengine wangepata mawili matatu katika wasia. Baba kukaa na watoto ni pale walipofanya kosa tu. Angalieni Luqman, yeye ameweza kukaa na mwanaye akamuhusia. Huyo ni Luqman katika waja waliotangulia, na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia, anamuhusia kijana wake. Sasa wewe baba, siku umekaa na watoto ni pale ambapo alikosea kwenye makosa tu, hata ukiwaita njooni na mazungumzo na nyie, wanajua leo kuna kitu. Hapana, hiyo ni dalili kwamba pengine muamala unavyoamiliana nao ni muamala ambao ni mgumu sana. Kwa hivyo ili kujenga nyumba iliyokuwa bora, baba kuwa na huruma kwa mkeo na familia yako kwa ujumla, lakini pia uwe na muamala uliokuwa mzuri baina yao. Ama katika upande wa pili, hili jambo ni jukumu la wote, wala si la baba tu. Hizo ni hasa kwa baba, lakini pia inaweza kuwa ni amu, inaweza kuwa ni amu. Tuje sasa kwa upande wa mwanamke. Ye mwanamke naye ana wajibu ambao inatakiwa aufanye kwa familia yake, lengo na dhumuni ili kuweza kujenga nyumba iliyokuwa bora. Watukufu Islam, Mwanamke, Imam Shafi rahimahullah anasema al-ummu madrasa, mama ni madrasa na mama ni shule. Katika upande wa mama, yeye ana wajibu gani wa kuhakikisha kwamba nyumba yake inakuwa ni nyumba ambayo ni imara, inakuwa ni familia ambayo ni bora? Basi cha kwanza kabisa kwa mwanamke, taatu azauji fil ma'ruf, ni kumtii mmewe katika yale ambayo ni mema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha sallat imra'a khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, mahallu shahid, wa ata'at zawjaha, qila laha udkhili aljannata min ayi abwabil jannati shi. Huyu mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote ambaye atakayeswali swala zake tano, lakini pia akafunga mwezi wake wa Ramadhani, shahr Ramadhani, lakini pia akaweza kuhifadhi tupu yake na akamtii mumewe, basi huyu mwanamke ataambiwa siku ya Kiyama aingie mlango wa peponi, mlango wote atakao utaka. Kwa hivyo mwanamke inapaswa cha kwanza amtii mumewe ili kujenga nyumba iliyokuwa ni bora. Hata Allah subhanahu wa ta'ala aikumbuke kauli yake Allah aliposema, ar-rijal qawwamuna 'ala nisa, wanaume wao ndio wasimamizi wakuu kwa kila jambo, ndio wasimamizi wa wanawake. Hivyo kama wewe mama unataka kuhakikisha kwamba unapata familia iliyokuwa ni bora, iliyotengamaa katika maadili ya dini, hakikisha unamtii mumeo. Unapomtii mumeo, wewe tayari umekuwa ni kudwa, nawe umeshakuwa ni kiigo. Ina maana hata huyo binti huyo atakapokuwa amepata na yeye wa kumuoa, na yeye atakuwa ni mtiifu vile vile. Lakini imekuwa na ajabu na masikitiko makubwa kwamba baadhi ya wazazi watakuwa wanaonyesha kabisa mbele ya watoto wao mambo ambayo pengine si sawa. Wazazi pengine wamekorofishana, ama pengine baba anamwamrisha mama, mama anaonyesha kabisa ungangali tena mbele ya watoto wake. Hapo hatutengenezi familia iliyokuwa bora wallah, bali hapo tunaharibu, na hapo tutegemee tutakuja kupata watoto ambao nao watakuwa ni wenye kuwaasi waume zao. Tutapata mabinti ambao ni wenye kuwaasi waume zao. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya mzazi wake, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya mama yake, ndivyo ilivyo. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, yeye anasema islahu al-aulad yati bi islah alwalidain, kutengamaa na kunyooka kwa watoto huko pale watakaponyooka wazazi, watakaponyooka wazazi. Kwa hivyo kama hawatonyooka wazazi, watoto pia hapo sahau. Familia nyingi nafikiri katika upande wa kutafuta mme ama mke aliyekuwa bora kama alivyozungumza shekhe, huwa kuna baadhi ya wazee huwa wanauliza kwamba pale wewe unapoenda kuoa mwenye sauti pale ndani ni nani? Utasikia kama jibu ikiwa kwamba mwenye sauti ni mama, mzee mwenye hekima huyu hatakwambia ukaoe pale, atakwambia hapo pakimbie. Wewe unaweza ukajiuliza, wewe unamtaka binti, lakini anakwambia kama mwenye sauti ni mama ndo anayesikika kwenye hiyo nyumba, usiende kuoa hapo. Lakini wewe unamuoa binti. Ni kwa sababu gani wanakata? Kwa sababu ndivyo ilivyo.
Elimu kwanza kabla ya kusema Na kutenda.